Fiston Kalala Mayele huenda akaagwa rasmi na wananchi kwani tayari kuna uwezekano mkubwa asilimia 99 mchezaji huyo akajiunga na matajiri wa nchini Misri Pyramid FC, ambapo tetesi zinadai kuwa hata hivyo Yanga wamepokea kitita cha shilingi bilioni 2.8 kutoka Pyramid kwa mauzo ya Fiston Kalala Mayele. Japo pia kuna tetesi zinasema kuwa mchezaji huyu alikuja kwa mkopo hapo Dar es Salaam Afrika. Kwa hivyo kama amekuja kwa mkopo, basi pesa hizo hazitoingia katika akaunti ya Yanga. Lakini kwa wengi tunavyojua kuwa mchezaji huyu Fiston Kalala Mayele ni mchezaji wa Yanga, kwani viongozi pia wakati wanamleta na mtambulisha walisema kwamba wamemnunua, kwa hivyo ana mkataba na Dar es Salaam Afrika. Kwa hivyo huenda basi kama ni hivyo pesa hizo zote zitakuwa zimeingia katika akaunti ya Yanga. Kwa hiyo ni dili zuri, na ukiangalia katika mpira ni moja kati ya pesa nzuri kwa mpira wa Afrika. Bilioni 2.8 si haba, ni pesa nyingi kwa manunuzi ya mchezaji. Kwa sasa sisi kama Real Media hatuna cha ziada, tukutakie siku njema, tusubiri kuona Mayele akitua kunako klabu ya Pyramid.